KWETU Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh.
Posa.
We Posa.
Kwani huyu kafanya nini jamani?
Posa.
Posa.
Mpeleke sehemu husika.
Posa. Kwani imekuwaje jamani? Shida nini?
Mama Saidi, hebu sogea mshike hapa mkono. Mshike huyu Mama Saidi.
Lete kanga tumsaidie, lete kanga, lete kanga, lete kanga tumsaidie jamani.
Mshikeni huyu.
Lete kanga tumsaidie huyu jamani, lete kanga.
Akikuona mwana amekosa kazi, ila wa mwenzake wa jirani amepata.
Halo.
Kuna tatizo limetokea, Posa amedondoka.
Amedondoka? Maeneo gani?
Ni mtaa Msuya, alikuwa anataka kuchota maji.
Sawa, nakuja.
KWETU Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh.
Somba somba. Vipi tena? Kwani gesi imeisha? Unaipeleka wapi ile jiko?
Unajua Mauje, toka nimenunua hii gesi naona inakaa tu ndani. Ila unatumia sana mkaa. Kwa hiyo nimeamua hili jiko bwana nimpelekee demu wangu Posa aende akalitumie. Alafu faza, hivi vitu vya gesi vitakuja kulipukia ndani alafu itakuwa jau. Kwa hiyo hapa cha kufanya bora mimi nimpeleke nani mamtu kule.
Hivi kweli ndugu yangu unamthamini mwanamke kuliko mimi baba yako mzazi?
Umeona sasa maneno yako hayo Mauje? Mimi sijazungumzia hivyo ujue. Sasa unataka nizungumze inaonekana kama nakuvunja heshima. Hiyo itakuwa jau. Nimezungumza kistaarabu Mauje. Hii gesi nataka nimpelekee demu wangu aende akatumie. Nimekosea nini hapo? Mbona kuleta zesheni sasa?
Nyie ndio mnaitwa mapila. Hivyo kitu cha ndani kweli umpelekea mwanamke? Unaona kweli haki hiyo?
Sasa umeona Mauje hapo? Wewe unataka kuleta mdahalo. Alafu mimi nakwambia hivi, shaba juu.
Ama kweli dunia duara.
Halo, niambie.
Uko wapi?
Kuna sehemu naelekea. Nani mwenzangu?
Mi Hamza, Posa amekutwa na tatizo, amedondoka.
Amedondoka?
Ndio.
Da, sasa sijui itakuwaje. Mimi nipo mbali kidogo. Ila nakuja sasa hivi.
Sawa, fanya haraka.
Jambo langu linaelekea kufanikiwa.
Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto.
Mkuta vipi tena?
Naomba nisaidie, tutazungumza.
Amepatwa na nini huyo?
Kwa maelezo aliyopewa, ameanguka ghafla.
Anaitwa nani huyo?
Anaitwa Posa na mama yake Zainabu.
Njoo kwanza tuzungumze. Mkuta, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana na sija kukuongopea hata siku. Umemuona yule binti? Yule kuna kombola katupiwa.
Ametupiwa na nani?
Kiukweli sijamjua. Lakini msaada muhimu kuliko kumjua mhusika.
Sawa, jitahidi.
Niachie mimi, nitamshughulikia.
KWETU Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena. The number you're calling is not reachable at the moment. Please try again later.
Hili ndio tatizo la watoto wa kike. Nimemtuma hapo tu samaki mpaka sasa hivi hajarudi. Da.
KWETU Temeke, oh.
Sasa kikubwa hiyo ndugu yako inabidi umsisitizie sana. Sawa? Kwa sababu kupata nyumba eneo kama hili sasa hivi imekuwa adimu. Na kingine hawa madalali wengine wakisikia ile nyumba haitobaki tena. Si umenielewa? Kwa sababu huyo dalali kiwembe tu yani leo tu na kashampata mteja. Na mimi hili dili sitaki kabisa liniponyoke mikononi mwangu, eh?
Wewe usijali. Tena naondoa shaka kabisa kuhusu hilo. Kikubwa akishapapenda basi swala limeisha.
Sasa kikubwa hapa mimi ninachokiomba, yani simu tu ziite, si unajua eh?
Sawa, haina shida.
Yani huyu mtoto huyu mimi nikimpata huyu, yani hata hizo hela zenyewe naweza nikamalizia zote kwake yeye tu. Yani matatizo yangu mimi nitasahau. Wenyewe wanasema forget for business of love love. Oh. Ila kwa kipindi hiki kigumu hiki kugandisha ngumu.
Kuna jambo nataka nikwambie. Fanya juu chini, hii kazi tuifanikishe leo hii, kwa sababu kazi ishakuwa na wepesi na huyo mtu kishaletwa kwangu kwa ajili ya tiba. Lete huo mchanga tufanye, nimalize kazi.
Sawa.
Vipi?
Niliweka kwenye karatasi ila nashangaa siuoni.
Hili jambo sio la mzaha, na mchango unaotakiwa ni wa muda ule ule ulipoifikia ile dawa. Hakikisha unakipata hicho kikaratasi chenye huo mchanga kabla ya jua kuzama. Bila hivyo hakuna tunachokifanya.
Sawa, nimekuelewa.
Somba somba. Vipi mwanangu unahangaika na majiko ikiwa Posa kapatwa na matatizo?
Posa kapata matatizo? Mbona mimi hizo taarifa sina? Na hizo taarifa amekupa nani?
Wewe ujue unazingua. Ujue mzigo niko nampelekea yeye ujue.
Ni jambo la ghafla tu, amedondoka na ndoo ya maji alikokuwa anaelekea nyumbani kwake.
Fresh mwanangu, acha nimwahi.
Umwahi wapi wewe? Kwa taarifa ambazo nimezisikia umempeleka kwa mtaalamu. Japokuwa sijajua ni mtaalamu gani. Cha msingi sasa mtafute na view ndo anajua umeelekea wapi.
Fresh mwanangu, asante kwa taarifa.
Kwetu Temeke, oh, majanga.
Wewe uko wapi muda wote huo? Anakupigia simu yako upatikani.
Kuna sehemu nilienda mara moja.
Kwa nini usingeniambia kama na safari zako ningekuja mwenyewe? Najua sipendi dharau ujue.
Nisamee tu kakaangu, mambo yameingiliana. Vipi, umeshachukua samaki?
Au waone au sema kwa kipofu. Achana na mimi.
Kila siku vitimbwi, oh. Oh, watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh, oh.
Kwa sasa sikia, nimesikia Posa anaumwa, nimemkuta.
Posa hayupo.
Oa. Niko serious ujue. Posa nimemkuta.
Sina mamlaka ya kuongea Posa alipo.
Oa, kwa unavyonichukulia mimi ndio mbaya wake, si ndio? Posa yuko wapi? Huwezi kusema? Huwezi kusema?
Mganga kaniambia usiseme alipo.
Mganga akwambia usiseme alipo. Sasa sikia. Nitakaporudi kesho asubuhi, nataka nijue Posa yuko wapi. Sawa? Sizungumzi mara mbili, nazungumza mara moja tu.
Nakuelewa.
Sasa mchumba, vipi kuhusu ile jambo tulizungumza? Kwa maana nimeshaomba dalali Masudi amchukue mteja ampeleke kwenye nyumba kaiangalie.
Hilo limeisha, nasubiri majibu tu. Na sio mbaya, umefanya jambo zuri sana.
Majibu gani tena unasubiri? Wakati wateja wenyewe ndio kwanza tunawatafuta.
Ni majibu ya mnunuzi. Maana kuna mtu nimempa taarifa. Ila napambana niipate hati ya nyumba.
Hilo ndio jambo la maana sana, na inatakiwa ufanye mapema mno kabla Posa hajashtuka.
Usijali mpenzi wangu, hilo limeisha.
Wow.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake.
Bwana Doni Kiwango, tajiri boss kubwa. Tushafika kwenye maeneo yenyewe. Sawa, ukisikia peponi ni pahala pazuri, ndio huko. Fulu upepo.
Okay, sawa, haina shida, lakini nyinyi madalali nawajua sana nyinyi, nawajua sana, mnakuwa mna kausumbufu usumbufu fulani hivi. Sasa sijajua hapo imekaaje.
Unajua mimi bosi, usichokijua nikiongea sana ndio unafanikiwa. Yaani hapa ukisema nitulie, na kwa kama nimemwagiwa maji ya moto, sio ya baridi, ya moto, huwa ninajikunja hivi, ninasikilizia maumivu tu.
Kaka, kuhusu dalali, ondoa shaka kabisa na wasiwasi.
No.
Mimi namuamini.
Sasa hapo wenyewe wakulungwa wanasema bas kushinei, let's go.
Oh, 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 oh. Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da.
Hivi mbona toka umetoka safari yako sikuelewi elewi? Maana ukikaa kimya huenda kuna kitu umekutana nacho huko. Niambie, mimi si ndo mke wako mume wangu? Ah, niambie mume wangu.
Mke wangu, sisi sote binadamu, na binadamu mwenzako anapopata na matatizo, hata kama mnachukiza muda mrefu, unaweza kuacha kumsaidia?
Siwezi kumwacha kwa kweli. Binadamu tunaishi mara moja na kesho yetu hatuijui.
Umenifurahisha, umenijibu vizuri sana. Sasa wakati natoka safari, nilipopita njiani nilikuta watu wamemzunguka Posa. Nilipouliza nimeambiwa kaanguka ghafla. Nikataka kwenda kumsaidia. Nikahisi wewe utakuja kuleta matatizo.
Kuzunguka kote mbuyu ndio ulikuwa unataka kuniambia hivyo vitu vyako vya kipumbavu. Kwa hiyo Posa ana maana sana kuliko mimi, si ndio?
Sasa hapo sikuenda kumsaidia. Je, ningeenda kumsaidia?
Eh? Umsaidie babake mzazi au umezaliwa naye tumbo moja yule? We mpumbavu nini?
Yaani wewe mwanamke una njugujugu sana yani. Mimi ndio maana sipendage maneno yako. Mimi sipendage yani.
Hii haya huko unaenda wapi? Yaani umepata kakuchanganya mpaka umesahau chumba lione kwanza kubwa zima chekechea.
Mambo hayo mimi ndio sitaki hayo.
Hebu nendaga zako huko.
Eneo kama unavyoliona ni sehemu fulani hivi kidogodogo, wazungu wanasemaga amazing, au nikuongezee na yale maneno adimu unasikia wanasema oh no, oh yeah. Kupatikana hayo.
Sawa, eneo nimeliona, sio eneo baya. Sio eneo baya kulingana na kiasi wanachokihitaji, lakini hapa mimi sitajenga. Hapa nitakachokifanya ni uwekezaji. Ya, nitafanya uwekezaji, sitajenga kwa sasa hivi.
Sio mbaya.
Hata hivyo sio mbaya, maana maeneo kwa sasa kupata ni adimu sana kaka.
Sasa mimi ninaona hapa cha umuhimu sawa eh? Hebu tujaribu basi kufanya haya mambo yawe chapuchapu ili wasije wakachukua watu wengine, kwa sababu hili linapendwa na watu sana.
Ah, Dalali Masudi.
Naam. Sasa bosi, naomba nizungumze na huyu dada mara moja, kwa sababu huyu ndio mhusika mkuu wa hili eneo. Yaani huyu ndio bosi mdogo, wewe bosi mkubwa.
Za saizi dada.
Safi.
Sasa hapa na vio usiniangushe. Sawa, yule tajiri hana mambo mengi na ili eneo amelikubali. Na hapa kesho tunaweza tukafanya utaratibu wa kupalipia. Vipi lakini mazingira si yako sawa? Yaani ninachokimaanisha hati si imetulia?
Kila kitu kipo sawa, siwezi kufelisha.
Sasa hapo hatuwezi kufeli. Ila du, Posa umemweza. Yaani ulimuelewesha vipi mpaka akakubali kuiuza hii nyumba?
Dalali, yule ndugu yangu, kuna vitu nikimwelekeza hawezi kunipinga kabisa.
Bas. Nilimisi. Sasa wewe weka mazingira sawa, sisi kabla ya kesho kuja hapa, mimi nitakupigia simu.
Sawa, usijali. Yaani hilo limeisha.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da.
Usiponiambia ukweli ninakuua. Yule ni mamangu mzazi na nina uchungu naye, umenisikia?
Ila kuwa naye makini.
Kwa nini?
Lakini baba, kwa nini unajipa tabu kiasi hicho?
Pale kwenu kuna kitu gani ambacho kila ikifika usiku wa manane mara nyingi huwa naisikia sauti ya migugunio?
Hebu mwache kwanza. Shida nini? Somba somba, mwache kwanza baba.
Sasa leo utaniambia mamangu yuko wapi? Mamangu yuko wapi?
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi